Naam, tupo hapa na Sheikh Hamid Omar, mwalimu wa Quran. Ameweza naye kujumuika pamoja na waumini wa dini tukufu ya Kiislamu kuweza kuswali swala ya Eid katika viwanja hivi vya Mwembetogwa. Tutazungumza naye mawili matatu juu ya hutuba ambayo imeweza kutolewa siku hii ya leo, lakini pia na maoni yake yeye kama mwalimu wa dini tukufu ya Kiislamu. Ustadh Hamid, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mara baada ya kutekeleza ibada ya swala ya Eid katika viwanja hivi, Khatib amezungumza mengi sana. Miongoni mwa mambo ambayo amezungumza ni masuala mazima ya Waislamu kuweza kukifuata kitabu kitukufu cha Kiislamu na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia swala la matendo ya kikatili ambayo yamekuwa yakifanywa katika mkoa wa Iringa. Nini wito wako kulingana na hutuba ambayo imetolewa?
Naam, kwa kweli mambo ambayo yamezungumzwa na khatibu katika khutba ya Idi ni mambo mazito kwa kweli, na amegusia nyanja mbalimbali. Kazungumzia masuala mazima ya mshikamano katika siku hii ya Eidul Adha na vile vile kutekeleza ibada ya uchinjaji. Lakini pia hakurudi nyuma, khatibu akazungumzia pia masala ya kijamii kuhusiana na ukatili wanaofanyiwa watoto wetu, na hili jambo ni jambo la muhimu sana ambalo tunapaswa sisi kama wazazi kukaa na watoto wetu na kuzungumza nao na kuwapa taaluma mbalimbali, elimu mbalimbali ya kuhusiana na masuala haya, kwamba haya ni masuala mabaya na ni masuala ambayo hayafai kabisa katika jamii yetu ya Kiislamu.
Naam, wito wako sasa kwa jamii nzima ukiachana na waumini wa dini tukufu ya Kiislamu katika masuala ambayo yamekuwa yakifanyika hasa katika mkoa wa Iringa.
Wito wangu mkubwa kwa jamii ya watu wa mkoa wa Iringa ni kwamba tupaze sauti na tuhakikishe kwamba watoto wetu tunakaa nao na tunawalea katika maadili yaliyokuwa mazuri, na vile vile kuwapa maadili mema ya dini ili wajue kwamba matukio haya si mazuri.
Naam, ukipewa fursa ya kuwatakia Eid Mubarak ndugu jamaa na marafiki watatu, nani na nani ambao itakuwa ni kipaumbele chako?
Kipaumbele changu kabisa mtu wa kuweza kumpa hongera ya Eid Mubarak, kwanza kabisa ni mama watoto wangu Ummu Salha, huyo ndio namba moja ambaye naweza nikampa mkono wa Eid. Lakini pia watangazaji wa redio Qiblatain pia ni watu ambao ningeweza kuwapa kipaumbele zaidi katika kuwapa mkono wa Eid Mubarak. Lakini pia nina ndugu mbalimbali, ninaye kaka yangu Haji Omar Maliga, pia napenda kumpa mkono wa Eid Mubarak.
Shukran sana. Ni Ustadh Hamid Omar, mwalimu huyu wa Quran katika mkoa wa Iringa, yale ambayo ameweza kukazia katika hutuba ambayo imetolewa siku hii ya leo katika viwanja hivi vya Mwembetogwa. Nikiripoti kutoka katika maeneo ya viwanja vya Mwembetogwa, mimi ni Adinani Chorobi wa Qiblatain Online TV.
Eid Mubarak.